Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media, taarifa iliyotufikia punde kwenye dawati la michezo kwa hivyo sasa ni kuhusiana na kufungiwa kwa klabu ya Young Africans kufanya usajili pamoja na uhamisho wa wachezaji wa ndani kutokana na kuto mlipa aliyewahi kuwa mchezaji wao na akawa amepeleka mashtaka yake kwenye shirikisho la soka duniani FIFA, na hivyo uamuzi ukawa umetolewa. Sasa taarifa kamili ipo hivi. Taarifa kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania kupitia kwa ofisa habari wa mawasiliano wa TFF Clifford Mario Ndimbo, imeandikwa kwamba klabu ya Young Africans iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kusajili mpaka itakapomlipa aliyekuwa mchezaji wake Lazarus Kambole. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Mchezaji huyo raia wa Zambia alifungua kesi FIFA akidai malipo ya malimbikizo ya mishahara na fidia ya kuvunjiwa mkataba. Young Africans ilitakiwa iwe imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekeleza hukumu hiyo. Wakati FIFA imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limefungia kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili. Hiyo ni shirikisho la soka la mpira nchini Tanzania, TFF ndio ambalo limetoa taarifa hiyo kwenda kwa Young Africans. Kwa hiyo kwa hivyo sasa Yanga watambue kwamba wasipolipa hiyo fedha basi wajue kwamba swala lazima la kusajili itabaki ni ndoto. Kwa maana yake ni kwamba kiufupi ni kwamba Young Africans kwa hivyo sasa wanachotakiwa kukifanya, maana mwingine anaweza kuwa anajiuliza sasa kipi kifanyike hapa. Kinachotakiwa ni kwamba Young Africans wanatakiwa kumlipa Lazarus Kambole fedha yake, alafu baadaye FIFA basi inaweza ikawa imefika mwisho wa ukomo wa adhabu hiyo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hii haileti picha nzuri kwa klabu kubwa kama Young Africans ambao kwa hivi sasa inakuwa inatizama barani Afrika kuona kwamba wachezaji wake au watumishi wake wanakuwa hawalipwi fedha zao. Na ukumbuke kwamba Young Africans wametoka kujibu siku za hivi karibuni skendo ambazo zilitolewa na Fiston Kalala Mayele, naye pia aliwahi kueleza kwamba kuna baadhi ya mambo hayakuwa sawa kwenye masuala ya mikataba ndani ya Young Africans. Unakumbuka pia kwenye issue ya Faisal Salum, unaona Unakumbuka pia hapa katikati pia imetokea issue nyingine ya kuhusiana na mchezaji ambaye hakukamilisha transfer na hivyo kama amefungiwa tena na shirikisho la soka duniani FIFA. Kwa unaona kwamba Young Africans kuna namna ambavyo wanatakiwa kujitafakari zaidi ili kuendelea kulinda brandi ambayo wapo nayo hivi sasa. Yanga sio timu ndogo kwa Afrika hivi sasa. Kwa kunapokuwa na story mbaya mbaya kama hizi, kuna namna ambavyo wanakuwa wanaichafua picha yao. Lakini mwisho wa siku ni kwamba wewe unasemaje kuhusiana na ripoti ambayo imetolewa na shirikisho la mpira Tanzania ambalo of course na wenyewe wamepokea taarifa kutoka shirikisho la soka duniani FIFA kuhusiana na Young Africans kufungiwa kufanya usajili wa wachezaji. Andika kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma, na ninaamini pia mambo yatakwenda vizuri zaidi. Naendelea kuifuatilia Umela Media.